Unaambiwa pesa ni mwanaharamu, pesa ni mfitini, pesa ni mbabe, pesa inakufanya uwe na jeuri ya kufanya chochote. Lakini wengine wanadai pesa ni sabuni ya roho, kwa sababu utakachokihitaji utakipata kwa muda unaotaka. Lakini siku chache hizi za karibuni au zilizopita ni kwamba msanii Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia kifo chake, ambapo ameweza kutoa wimbo ni kama amejitabiria kifo hivi. Hebu sikiliza kwanza wimbo ambao upo ameuandaa, alafu ukiusikiliza utaniambia ni nini unachokifikiri au unachokidhani kwake Diamond Platnumz. Ametoa wimbo, ametoa mashairi, ni kama vile kila mmoja atakayeusikiliza atasema kitu gani, ataongea nini kwa kile ambacho kipo. Na hicho ndicho kilichotokea kwake, ambavyo baadaye ameweza kuachia huu wimbo. Nadhani ni kuachia usikilize hii ngoma imekwenda vipi, alafu utatuambia, utatoa maoni yako na wewe mtazamo wako utazungumza nini. Ni kuache kwanza usikilize huu wimbo.
Ai, vipi maneke atanilia, Joseni wenzangu atanimbia, au litafutika jina langu na nyimbo zangu watosikia? Vipi Wasafi watalilia, oh, je ndugu rafiki watahudhuria? Ah, utakapokufa sina changu, hata mamangu atamkimbia. Ni swali gumu sana lakini nauliza, sababu ipo siku itafika nitapotenganishwa nafsi na roho kwenda milele kupumzika. Sijui wengi watalia kwa uchungu ama ndo watafurahi. Misiku zamu yangu nikitwa kwa Mungu, nitapokatishwa na uhai. Kesho hivi ni nani nitazikwa naye? Nani atakumbuka? Nauliza nikifa kesho, nani atamwambia mama sikra? Ni kama nikifa kesho hivi ni nani nitazikwa naye? Nani atakumbuka? Nauliza nikifa kesho, nani atamwambia mama sikra? Oh, mama mwanao, mimi sina hata mtoto mmoja wa kusingiziwa, hivyo nikirondoka wasikudanganye haya. Wengi lonao walinambia ngoja ngoja, eti subiria, na wengine kabisa wakakataa tuzae. Ah, wakina bia eti muda wao haujawadia, wataharibu jana. Wengine pia bara shida zao kanikimbia, walinumiza sana.
Nadhani umesikiliza vya kutosha na umeweza kuelewa ni nini ambacho kinazungumziwa. Hivyo kila mmoja ameweza kutazama na kuzungumza kile ambacho amekifikiria, amekifanya kutokana na hizi kazi au hii kazi ya huyu jamaa. Lakini unaambiwa huyu jamaa ni kama vile anaendeshwa na kutumikishwa na Illuminati au Freemasonry. Watu wanazungumza hivyo ni kwa sababu mavazi yake mengi ameweza kuvaa mavazi ambayo yana alama za Illuminati. Hebu tazama hiki kikoti, kina jicho, piramidi na vitu vingi vya Freemasonry, vya kichawi au vya Illuminati. Lakini bado haitoshi, unaweza ukaangalia hizi alama au hizi ishara za Illuminati au Freemasonry. Tazama mikono yake na utaelewa ni nini ambacho tunakizungumzia. Hebu tazama mikono hii na vidore alivyoviweka. Angalia kwa umakini, utaelewa ni nini kinachozungumziwa. Japo kuna watu hawaelewi, wabishi kabisa, hawataki kumzungumzia Diamond Platnumz ni kwa sababu hawataki kuamini na kuelewa kile ambacho anakifanya.
Ngoja nikukumbushe kitu kingine kwamba huyu jamaa ndani ya ofisi yake kuna mafuvu mawili ambayo naaminika moja ni la Freemasonry, yani ni fuvu la mtu, na lingine ni fuvu ambalo la kutengeneza. Okay, sawa, fine, ni mapambo ambayo kila mmoja anaweza kaweka akanunua mapambo anayoyataka. Lakini kwa nini mafuvu ya kichwa? Kwa nini isiwe mapambo mengine? Unaambiwa huyu mtu atumie mafuvu ya kichwa katika kupamba nyumba yake, kama sio kukaribisha shetani. Mtazamaji, watu wengi wamezungumza hayo, wameongea, lakini kwa huyu jamaa ni kama wanapiga kelele. Lakini pia umaarufu wake umekuwa mkubwa mno, na sio maarufu tu. Unaambiwa toka ameanza mziki wake huyu jamaa hajawahi kushuka zaidi, kila siku anapanda. Mbali na hivyo ni kwamba amekuwa akiongezeka kiuchumi, lakini pia anakuwa anafanya mambo mazito na makubwa ambayo wengi wanatamani kuyafanya lakini hawawezi. Unaweza ukatoa maoni yako kwenye komenti, ukatuambia mtazamo wako ni nini kuhusiana na hizi kazi au kazi ya Diamond Platnumz, jinsi anavyoenda, jinsi anavyofanya na watu wanavyomzungumzia vibaya kwamba huyu mtu yuko chini ya Illuminati, yuko chini ya Freemasonry. Toa maoni yako utuambie ni nini mtazamo wako. Kwa leo ni kuache tena kwa kusikiliza huu wimbo wake. Hebu endeleza kuenjoy na kuburudika.
Ai, vipi maneke atanilia, Joseni wenzangu atanimbia, au litafutika jina langu na nyimbo zangu tosikia? Wapipi Wasafi watalilia, oh, je ndugu rafiki watahudhuria? Ah, utakapokufa sina changu, hata mamangu atamkimbia. Ni swali gumu sana lakini nauliza, sababu ipo siku itafika nitapotenganishwa nafsi na roho kwenda milele kupumzika. Sijui wengi watalia kwa uchungu ama ndo watafurahi. Siku zamu yangu nikitwa kwa Mungu nitapokatishwa na uhai. Kesho hivi ni nani nitazikwa naye? Nani atakumbuka? Nauliza nikifa kesho, nani atamwambia mama asikrai? Ni kama nikifa kesho hivi ni nani nitazikwa naye? Nani atakumbuka? Nauliza nikifa kesho, nani atamwambia mama asikrai? Mama mwanao, mimi sina hata mtoto mmoja wa kusingiziwa, hivyo nikirondoka wasikudanganye haya. Wengi lonao walinambia ngoja ngoja, eti subiria, na wengine kabisa wakakataa tuzae. Wakinambia eti muda wao haujawadia, wataharibu jana. Wengine pia bara shida zao kanikimbia, ninumiza sana.